Mungu wa dawa. Ndio maana katika shifaa ambazo Waislamu wengi labda hatuzijui hivi, mnaamini ndugu zangu Waislamu kama uchamungu, ndani ya uchamungu na shifaa? Ukiuliza asilimia kubwa ya Waislamu leo, sababu za vijana wetu wengi sana kufa na overdose za madrugs, watasema sababu watasema kwa sababu wako mbali na dini, ina maana hawana uchamungu. Kwa nini vijana wetu wengi sana wanapata AIDS, ukimwi? Watasema kwa sababu hawana dini, ni Waislamu bila Uislamu. Na laiti wangekuwa mbeba uchamungu wasingepata maradhi yote haya. Kwa hiyo uchamungu ni kinga na tiba. Vipi kinga? Atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutafuta zinaa. Atakayekuwa mcha Mungu wa kweli hatotafuta madrugs. Atakayekuwa mcha Mungu hatotafuta wanawake wa haramu akapata AIDS. Ucha Mungu ndugu za Uislamu, kumwogopa Allah ni kinga na ni tiba. Namna gani? Unaweza kuwa nakwambia utakwenda mashariki na magharibi, Afrika na Amerika na huku na huku, kama hujabeba ucha Mungu tiba hauipati. Unakuja baadaye kuwa mcha Mungu ukatubu kwa Allah taubatun nasuha. Sasa tauba kazi yake ni nini ndugu zangu Waislamu? Qur'ani inatuambia hivi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ilikuwa macho yako yamezibwa, haujui shifa, tiba yako, dawa zako ziko wapi. Kumbe na kwenda kwako mashariki na magharibi, dawa yako umeiacha nyumbani. Unakuwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia zile pazia, sema la, kumbe dawa yako ni hii hapa. Ni kama nakupa mfano, mtu amekwenda mashariki na magharibi kutafuta mtoto, hana dhuria, kenda Switzerland, kenda sijui South Africa, kenda kupiga ramli, kenda sijui kutambukia makaburi, anatafuta mtoto huyo. Mwishoni akasema, bwana, mimi naona na muasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nategemea viumbe baada ya kumtegemea Muumba Jalla fi ula. Kwa hiyo mimi natubu kwa Allah taubatan nasuha. Tauba yake siku moja ikampelekea yeye aende katika darsa. Siku hiyo angalia Mwenyezi Mungu namna gani anampangia scenario ile ya kumletea mtoto. Amekuta katika darsa siku hiyo shekhi anasema hivi, anasoma aya katika surati Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Ili neno banin ikamgonga istighfari. Nabii Allah Nuh anasema tukifanya istighfari mtoto anakuja. Ngoja nianze kufanya nini? Istighfari. Kapiga istighfari pale, katapika katapika, mjamzito kapata mtoto. Kitu gani kimletea nini mtoto wake? Ucha Mungu, taqwa. Nini Waislamu? Taqwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atampatia njia, atamfungulia yale yalikuwa anamtatua, kila kitu kwake kitakuwa ayana bayana, anaona vitu subhanallah ta'ala vilivyokuwa kabla hapa vioni kabisa.